Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaposikia jina la Mzee Akilimali, moja kwa moja unaweza ukagongwa kichwani ukakumbuka kwamba hili ni moja kati ya majina ambayo nimeshasikia mara nyingi sana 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 sana. Sasa habari mbaya ambayo imenifikia muda huu, wakati huu ambao unanisikiliza has_billion, ni kwamba Mzee Akilimali amefariki dunia. Mzee Akilimali ameiaga dunia. Mzee Akilimali alikuwa ni moja kati ya wenyekiti wa baraza la zamani kidogo la timu ya Young African Sports, yani Yanga, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye viti vikubwa zaidi, lakini inasemekana pia alikuwa ni moja kati ya makocha ambao aliwahi kufanya kazi kwenye timu ya Yanga. Hii ni habari ambayo nimeipata pia kwa moja kati ya wadau ambao amekuwa akifuatilia zaidi timu ya Yanga, lakini ni vile mimi personally sina 100% assurance, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni hicho kwamba alikuwa yuko kwenye baraza la zamani la Yanga. Sasa has_billion, nimeipata hii taarifa na kuambiwa kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamelazwa kwenye moja kati ya hospitali kubwa zaidi ambayo ilikuwa inapatikana katika wilaya ya Bagamoyo, sababu huu sio mkoa, mkoa ni wa Pwani, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na timu ya Yanga, lakini kwa bahati mbaya zaidi ndo hivyo amefariki dunia. Na aliyeweza pia kunipatia hii habari amesisitiza akasema, HB, hii ni habari ambayo iko serious, so inabidi uifuatilie na uifanyie kazi. Ningesema wacha kwanza niwafikishie watu kama breaking news ili watambue ni nini ambacho kinaendelea, na mara baada ya kumalizana na hii pia nitatafuta habari nyingine niweze pia kuwasogezea. So hiyo ndio habari kubwa zaidi ambayo imetufikia asubuhi hii leo. Mzee Akilimali ameiaga dunia, na nipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii habari ninaupata kwa undani zaidi ili niweze pia kuwaletea hapo baadaye. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alitoa, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia kabla sijamaliza kuitoa hii habari, nimepata tena habari kutoka klabu ya Yanga ambao wameweza kuletea hii habari, ikabidi pia niweze kuisogeza pia kwa kuiambatanisha na hii ya kwanza ambayo tayari nimeshaisikia. Yanga kwa kutumia ukurasa wao mama zaidi ule wa Instagram wameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. TANZIA. Klabu ya Yanga inasikitika kutangaza kifo cha mwanachama wetu maarufu na mzee wetu Ibrahim Akilimali kilichotokea alfajiri ya leo Bagamoyo mkoani Pwani. Maziko yanatarajiwa kufanyika kesho mnamo majira saa 10 jioni eneo la Tandale kwa Mtogole. Unaweza kaona namna ambavyo wao wameongea, na hili ndo jibu kamili la kile ambacho kimejitokeza, lakini pia tetesa ambazo nilikuwa nimezipata. Kwa kifupi tu ni kwamba hatunaye tena. Dahise, pole kwa ndugu jamaa na marafiki, pole kwa familia nzima. Ina ilahi wa ina ilahi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.